Baadhi ya wakazi wa mji mdogo wa Tunduru mkoani Ruvuma wameelezea furaha yao baada ya kuzinduliwa rasmi kwa mji huo, wakisema kutafungua fursa za ajira na kuboresha huduma mbalimbali. Mwandishi wetu Noela Njau amehudhuria uzinduzi huo na hii hapa ni taarifa yake.
Mmoja wa wanufaika wa mji huo mdogo wa Tunduru, Clement Ngeapatala, amesema kuzinduliwa kwa mji huo ana imani kutaboresha maisha kutokana na kuibuliwa kwa fursa mbalimbali za ajira zitakazosaidia kuinua uchumi wa Tunduru kwa ujumla.
Fursa ni nyingi, sababu kwa mfano kama vijana ajira inawezekana zikaongezeka, kama mfano kama ujasiriamali ukiongezeka, na mambo mengi ambayo vijana ambao wanaweza wakayafanya kupitia mji mdogo.
Yangu kubwa ni kuhakikisha watu wanapata huduma katika mamlaka hii ya mji mdogo, ikiwemo miundombinu, masuala ya barabara. Lakini kwa sisi kwenye mamlaka ya mji mdogo ni kuhakikisha vile vyanzo vya mapato ambavyo vinaainishwa kwa mujibu wa sheria tunavisimamia, kuhakikisha mamlaka hii inapiga hatua kwa haraka sana.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru, Abdalla Musa, amesema kuzinduliwa kwa mji mdogo wa Tunduru kutasaidia kupunguza ukubwa wa maeneo ya usimamizi kiutawala na kushughulikia maendeleo, rasilimali watu na fedha.
Wilaya ya Tunduru ni kubwa kijiografia, hivyo kuwepo kwa mamlaka ya mji mdogo wa Tunduru kutasaidia katika kuwafikia wananchi wote kwa urahisi.
Akizindua mji huo mdogo, mkuu wa wilaya ya Tunduru Juma Homera ameagiza maafisa ardhi kuhakikisha kuna mipango miji na maafisa masoko kubuni vyanzo mbalimbali vya mapato.
Nitoe rai kwa wale maafisa ardhi ambao watakuwepo hapa, watakuwa wanasaidia. Tujitahidi sana tuhakikishe kwamba hatuendi na ule utaratibu wa kiholela, kujenga kiholela. Kwa hiyo tujitahidi kupima maeneo na kuyatenga vizuri na kuwagawia wananchi katika mazingira yale ambayo itatusababishia kwamba mji wetu uwe unapendeza na sio vile kujenga kiholela. Jambo jingine ni waombe viongozi ambao mnaanzisha hapa mji mdogo kuangalia vyanzo vingine vya mapato. Tumezoea kwenye mambo ya maduka, tumezoea kwenye mambo ya mazao. Hebu tujaribu kuangalia sasa mji mdogo hapa ni mjini, tujaribu kutengeneza, tuna uwezo wa kujenga soko letu la kisasa kwa ajili ya mazao mchanganyiko, alafu na soko lingine kwa ajili ya mazao mengine ya kilimo, kwa maana yale mazao ya mboga mboga. Maana kwa namna moja au nyingine tukiwa na haya masoko tutaweza kupata ushuru ili tuweze kuendesha mamlaka ya mji mdogo wetu.
Uzinduzi huo wa mji mdogo wa Tunduru ulitanguliwa na kikao cha baraza la madiwani ambapo moja ya agenda ilikuwa ni ukusanyaji wa mapato na udhibiti wa matumizi.
Ni kweli kabisa halmashauri ya wilaya ya Tunduru kulingana na ukubwa wake na wingi wa vyanzo vya mapato vilivyokuwepo, tuna kila rasilimali zilizopo kwenye halmashauri hii, lakini kwa kushindwa kuzisimamia, kwa kushindwa kushirikiana, tunashindwa kusonga mbele na kuwa kati ya halmashauri za mfano kwenye nchi hii.
Kuanzishwa kwa mji mdogo wa Tunduru bila shaka sasa itasaidia wilaya ya Tunduru kusonga mbele. Nikiripoti kutoka wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Noela Njawa wa TBC.